Hivi karibuni kumekuwa kuna utapeli ambao unatumika sana. Huu utapeli kitaalamu unaitwa SIM swap attack. Na hii ni utapeli ambao hivi karibuni umekuwa ukitumika sana hasa kwa watu wanaotumia line ya VODA. Mara nyingi unashangaa umekaa tu, mara unashangaa message za miamala, umefanya miamala ambayo hujawahi kuifanya, mara unashangaa unatumia OTP labda uconfirm kitu. Sasa hata mimi hii nime experience mara zaidi ya mara moja mara mbili. Sasa hii ni njia ambayo nataka nikueleze kwa kina ili uweze kuifahamu na ujue ni namna gani sasa unaweza kujilinda, kwa sababu lengo la hii video ni kukuonesha wewe nini jinsi ambavyo unafanya, lakini na namna gani ambavyo unaweza ukajilinda. Kwanza kinachofanyika ni kwamba unaweza ukapokea SMS, labda mtu labda message inajitambulisha kwamba sisi ni watu wa mamlaka ya NIDA, tumegundua kwamba namba yako haijahakikiwa, kwa hiyo piga namba hii kuhakiki. Au mtu anaweza akakupigia akajifanya labda ametoka VODA au ametoka mamlaka fulani fulani fulani. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, anaanza kukudanganya na kudanganya na kudanganya. Baada ya kuona unaelekea, anaweza akakuuliza unatumia smartphone au unatumia simu ya kitochi. Sasa hii ni kuweza kujua namna gani anaweza akakutapeli kwa urahisi. Sasa ukishasema, yeye inakuwa kichwani kwake ameshajua, kumbe kama anatumia smartphone basi nitumie njia hii, kama anatumia katochi basi nitumie hii. Na baada ya hapo, baada ya kujiridhisha, huwa anaweza akakuambia bonyeza kodi fulani. Na mara nyingi unaweza ukaambiwa bonyeza nyota 31 reli. Hiyo ndio nimeona matapeli wengi sana ukipigiwa simu wanakuambia hiyo kodi. Sasa hiyo kodi, kitu ambacho ufahamu, hiyo kodi mara nyingi huwa ni kodi ya kufanya swap, kwamba kuhamisha line yako kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anachokifanya yeye, kwa sababu anaijua hiyo kodi, pengine labda kuna mtu ambaye sio mwaminifu au labda ni mtu ambaye anafanya huko. Mara nyingi wanaofanya hivi ni watu ambao labda wameshahusiana na huo mtandao. Kwa hiyo anaweza akwambia upige hiyo kodi, na baada ya kupiga hiyo kodi anakuambia ufuate maelekezo, na baada ya muda ukishafuata maelekezo unashangaa tu simu yako ghafla imezima. Mara ukipiga simu unaambiwa namba yako haipo, namba yako haijakamilisha usajili au vitu kama hivyo. Sasa ukishaona hivyo, jua umeshapatwa na hiyo SIM swap attack, kwamba umemhamishia laini yako huyu hacker. Na mwisho siku unaweza anakuwa na full control sasa line yako, anaweza akafanya miamala, anaweza akatoa fedha au anaweza akafanya vitu kwa niaba yako. Sasa ukishaona hizo, ujue tayari umeshapata hiyo shida. Kwa hiyo cha msingi wewe kuwa makini sana. Hakikisha unajua namba zinazopiga. Mara nyingi watu wa VODA waga wanapiga kwenye namba 100, au kama ni watu wa mamlaka husika huwa wanakuwa wanapiga kwenye namba maalum. Lakini usifate maelekezo ya mtu ambaye wewe huyafahamu, utajikuta umelia. Sasa mimi nimeona leo tu niwasanue hicho kitu. Hiki ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kikitumika sana na watu wengi sana wamekuwa wakilizwa, kwa sababu mtu anapokupigia kwambia bonyeza hii kodi, wewe hujui labda unabonyeza ile kodi ukijua labda kwa namba moja au nyingine, au watu wazima sana unakuta mtu haelewi chochote. Naambiwa bonyeza hii kodi, akishabonyeza naambiwa andika shu namba fulani, akishaandika basi unajikuta ameshahamisha, basi utapeli anaweza akawa full control na line yako.